Haya si matofali bali ni sabuni ambazo zinatengenezwa kwa njia za jadi ambazo tunaweza tukasema njia ambazo si rasmi. Vijana hawa wameungana na kuweza kufanikisha kiwanda kidogo ambacho kinaelezwa kinazalisha sabuni hizi ambazo ni sabuni pendwa kwa kina mama hasa katika kuoshea vyombo, lakini vile vile na hata kufulia.
Tunachukua yale makapi ambayo tumetoa kule kiwandani, tumeyahifadhi, tunachukua ndoo tatu tatu, tunaweka kwenye duramu. Kila duramu linachukua ndoo tatu tatu. Baada ya hapo tunachukua povu, tunakoroga, tunaweka. Baada ya kuweka povu, tunachochea moto tuone sabuni, tunahakikisha sabuni yetu imeiva. Tunaikoroga, tunaiangalia hii sabuni imetosha. Ndo baada ya sabuni kutosha tunaizimishia moto. Kuizimishia moto ili ishushe uchafu ambao ni huu hapo hivi. Baada ya kushusha huo uchafu tunachota ile sabuni ya juu, uchafu unabaki chini. Uchafu ambao ni maji maji, sabuni yenyewe inakuja juu. Baada ya kuweka hapa tunakuja tunaweka kwenye tray, tunasubiria zipoe na zenyewe hadi kesho yake, zipigwe upepo zipoe. Zikishapoa sabuni ndio inakauka.
Kinachofurahisha hapa ni vijana hawa kutumia ubunifu wao kwa zaidi ya miaka 3 katika kutengeneza sabuni hizo zinazotokana na makapi ya pamba baada ya kukamua mafuta, huku pia ikielezwa gharama ya sabuni moja ni kuanzia shilingi 500 hadi 300, na ubunifu huo ukielezwa kuleta tija katika maisha yao. Agnes Robi ni mmoja wa watumiaji wa sabuni hizo, ambapo hapa anatoa sifa kemkem kwa sabuni hizo, huku pia akiwapongeza vijana hao watatu jinsi wanavyojituma katika kutafuta maisha.
Kiukweli hizi sabuni zinatusaidia kwa mambo mengi, hasa sisi akina mama kwa kuoshea vyombo. Ni tofauti na zile sabuni za miche, sababu hizi sabuni ukisugulia masufuria huwa yanang'aa kweli na huwa zinatoa povu na zinang'alisha vyombo, kama vile chombo kikiwa na shombo ya samaki au nyama, ile shombo inatoweka kabisa.
Miongoni mwa malighafi ambazo husaidia kuzalisha sabuni hizi ni pamoja na kuni, lakini pia humu ndani kuna makapi ya pamba. Vijana hao wanasema kwamba hutumia chumvi pamoja na caustic soda katika kuchanganya ili kupata sabuni hizi ambazo hazijapita kwa wataalamu. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.